Taweka
Sasa kesi kama ya kwangu umekutana nayo sana, mmoja positive, mwingine negative.
kesi ya. Hiyo ni nyingi sana, ni kitu kipo wala hakina tatizo lolote. Unaweza ukanihadisia kidogo maneno mambo kama matatu tu hivi, ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Mm.
Na
Mimi kwa mara ya kwanza nilipima nilipopata mtoto wangu, mimba ya mtoto wangu ilikuwa mwaka 2000 na elfu mbili na elfu mtoto wangu nilimzaa 2002, ilikuwa 2002 kama mwezi wa tatu, maana nilijifungua mwezi wa 11. Ilikuwa ni lazima kwenda kupima kwa sababu ya ujauzito.
mm, mm, mm,
Basi nilipopimwa pale nikakutwa niko positive,
mm,
lakini kabla ya hapo nilikuwa nadunda tu, kila kitu unaona kama kiko sawa. Baada ya hapo tukatoka mimi na mwenzangu tukaenda tukapima sasa, wakati tayari mimi mjamzito na nimeshapokea vipimo Muhimbili, yeye akakutwa negative.
mm, mm, mm,
Nikajifungua mtoto wangu, mtoto akiwa na miezi 18, wote watatu tena tukaenda tukapima, hao wawili wakaonekana negative.
mm, mm,
Basi baada ya hapo nikaanza kliniki.
mm. Dawa umekula miaka mingapi?
Huu mwaka umeanza 2010, huu mwaka wa 14 sasa.
14.
Sababu 2010 si 2024,
Mm.
huu mwaka wa 10, wa 14, yani ndo unaingia wa 14 sasa.
Mm-hmm. Wiki moja unaizungumziaje?
Ya dawa.
Ambazo sisi tulizo, unasema ulikuja hapa ukapewa
Hapana, nilifanya delivery. Kuna siku nikakupigia simu ukanipa namba siku hiyo hiyo ya nafikiri dada Rukia, maana akaniambia naitwa Rukia.
deliver. Mm. Mm.
Cha kwanza
Hello.
Halo dokta, kwani nilichukua hiyo testi iwapo pamoja na hii kuna tofauti pote katika hiyo?
Subiri kwanza nimweleze na mtu namshughulimia. Mhm.
mi binafsi sikuwa na tatizo lolote lolote, yani zaidi ya zile side effect tu za dawa. Kuna siku nyingine unaamka miguu inauma, mishipa inauma, hivyo kichwa kinauma, kinaacha.
Mm. Mm.
Jasho jingi.
Baada ya kuanza dawa miguu imeacha kuuma kabisa
Mm.
kabisa. Ila sasa si unajua kunywa maji ya moto asubuhi alafu mengi,
Mm.
tumbo lina, mwili unagoma, yani unagoma, yani pale ninatoka jasho,
Mm.
yani sipati kukuambia, natoka jasho.
Mm.
Na ngoja tu nikupe historia katika kuishi kwangu na virusi.
Mm.
Niseme tu nilikuwa nasumbuliwa na miguu. Mwaka 2021 nilipata ajali ya moto, gesi iliniunguza mwili mzima,
Mm. Mm.
na mshukuru Mungu nilitoka salama,
Mm.
kwa maana ya kwamba nilipona.
Mm.
Nilikaa hospitalini siku 21, sikutumia kidonge
Mm.
kabisa.
Mm.
Baada ya siku 21, siku ya 22 ndio nikarudia tena hali yangu ya kumeza vidonge.
Mm.
Baada ya hapo sasa ikaja hii ndio hiyo shida ya miguu, shida ya miguu, shida ya miguu. Hapo katikati nikakutana na madaktari wengi wengi wengi, wengine wanatoka Togo sijui kwenye mtandao, nikawa natumia dawa ola, miezi miwili utapona, nikimaliza ola.
Mm. Mm.
Alafu mimi sio mvumilivu sana, yani nikishaona miezi miwili imepita basi hamna kitu, naiweka pembeni, naendelea na mambo mengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo katikati nishakutana na madaktari kama watatu, ikawa hola.
Mm.
Basi unaendelea kumwomba Mungu, unakula vizuri, unapiga kizigo.
Mm.
Mimi ni mwalimu.
Mm. Mm.
Sasa imeenda na kufuatilia, sikio nikamwambia mwenzangu, bwana nisindikize. Uzuri yeye sio mbishi, si anataka uzima nyumbani.
Mm. Mm.
Tukaja hapa, tulipokuja hapa tukapewa ile dawa. Tulipopewa ile dawa nikapata fungus ya koo.
Mm.
Na umeongelea wale wa chini.
Chini nikapata fungus ya koo kwa sababu nahisi ilikuwa ni malimao makali.
Mm.
Nikapumzika kama siku mbili tatu, nikaendelea nayo. Nikapata fungus ya koo, nikaenda kliniki, wakaniambia kuna kitu unatumia na hii kitu sio nzuri, acha.
Mm. Mm. Mm.
Nikaacha.
Mm.
Baada ya kuacha huku na kufuatilia kwamba sasa huyu mtu nitampataje? Huyu mtu nampataje?
Mm. Mm.
Zile namba zako nafikiri zimeingiliana na zake. Ukipiga ile ya kwanza, ya pili ni yake.
Mm.
Anapokea. Akasema nishakupa dawa, hujanipi mrejesho. Nikamwambia mimi namtaka T.R.Msigwa.
Mm.
Nakumbuka siku moja nikamwambia huyu ni tapeli, hii ndo dawa. Nikamwambia basi basi sawa. Ndio maana nilikuwa nalazimisha namtaka yeye, ukaniambia basi kama unamtaka yeye utamsubiri sana mpaka aje.
Mhm.
Sasa at last uliponipa dawa ya yule, nikapata dawa ya dada yule, akanihakikishia huyo ndo mwenyewe, huyo unayemtafuta ndo mwenyewe, tunafanya delivery, chukua hiyo.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia sawa basi, kanitumia nikalipa.
Mm.
Mwenzangu hodari sana kunisisitiza kunywa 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 hiyo kunywa.
Mm.
Kwa hiyo sasa maji pale yananichanganya mpaka kesho. Kama leo nimemaliza ile maji kizunguzungu.
Mm.
Kwa hiyo inabidi utulie, na ukitulia sana saa moja ishakaribia unatakiwa unywe ile inakuwasha ile.
Mm.
Pale jasho jingi na choo kinatoka kweli kweli, yani kama ile haja ndogo, mama yangu, yani nahisi yani kama mwili unakaukiwa maji.
Hiyo ndio dawa ya kuclear line.
Yani mpaka nikae nitulie.
Mm.
Kwa hiyo nikishakunywa ile ya kuwasha, ile ya uji, naiweka kwenye kikombe, naweka kwenye gari, mimi nina gari.
Mm. Mm. Mm.
Naweka kwenye gari. Kwa hiyo huku na drive kukimbia kazini nikiwa na ile nyingine nimeweka ya saa 3 kuweka kwenye chupa.
Mm.
Ikifika saa 2 kinikutia njiani huku nakunywa hivyo hivyo, nikimaliza kwa kazini naingia na ile ya saa 3.
Mm.
Joto, joto, mwili unachemka
Mm.
kweli kweli. Leo asubuhi nimeamka na mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Mm.
Sasa sijajua ni mwili unapambana na dawa au sijajua. Kasema yote nitakuja kuyaelezea huku ili nipate mrejesho tu.
Mm. Mm.
Lakini mbali na hivyo hakuna tena vitu kuhisi kama vinajivuta mwilini, vinachoma, hakuna.
Mm.
Hakuna tena shida ya miguu, hakuna.
Ukiangalia safari ya miaka 14, ukiangalia wataalamu wengine ambao unadai walikutapeli na kadhalika, na wiki moja unaizungumziaje?
Mimi ile miguu ilikuwa inanisumbua, imeacha kabisa.
Imeacha. Kwa hiyo mafanikio miguu imeacha kwa muda wa wiki moja. Okay. Halo. Labda nivumilie kidogo. Okay, sasa mimi nimepata wiki. Nimepata wiki. Ni kama maambukizi ya muda mfupi, ndio maambukizi ya awali. Kwa naomba nikusumbue ukae kama dakika 40 afu uje nikupime tena. Kuna dawa nataka kutengenezee unywe, alafu nikupime tena. Piga picha hichi kipimo afu tuangalie kipimo cha pili kama una nafasi lakini.
Sasa tumeshakuja tunakaa mbali sana.
Ah, umekaa mbali. Inabidi usubiri.
Nitasubiri, si ndio?